Na mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani imesitisha shughuli za mradi wa sarafu fiche za kidijitali wa Worldcoin, huku mashirika ya serikali yakitathmini hatari zinazoweza kutokea kwa usalama kwa wananchi. Worldcoin, mradi wa mkurugenzi mtendaji wa OpenAI Sam Altman, umekosolewa vikali kuhusu masuala ya data, lakini tovuti yake ya kampuni hiyo inasema mradi huo ni salama kabisa, hasa baada ya foleni ndefu za Wakenya kuonekana eneo la KICC jijini Nairobi wakitaka data zao za machoni au mboni kuchukuliwa kwa kupokezwa shilingi kati ya shilingi 7,000 na 7,500 kupitia sarafu maalum almaarufu Bitcoin. Je, sarafu fiche za kidijitali wa Worldcoin ni nini? Mwanahabari wetu Kennedy Kimani alimhoji mshauri wa usalama wa mtandao Martin Mwangi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo taswira ilivyokuwa hapo jana Jumanne katika jumba la KICC jijini Nairobi. Foleni ndefu zilishuhudiwa ambapo maelfu ya Wakenya walimiminika ili kujiandikisha na mradi wa sarafu fiche za kidijitali wa Worldcoin. Walichanganuliwa kwa data ya mboni zao za macho na kupokea tokeni maalum za sarafu hizo zenye thamani ya shilingi 7,000.
To many Kenyans, the question about all the means to me getting the 7,000 is not really a question. It's a 7,000. All those, and I think even to many who are getting the 7,000, which is cash, I don't think most of them are also conversant, are very techy to know the process of converting those Worldcoins into the 7,000. Maybe you just sign up and you have somebody else help you. Your end goal is they own the 7,000. What is coming up from all this, the craze about this, is there is really need for us to know what our data is and to ask ourselves, what kind of data are we submitting and how is that data being used?
Kulingana na mshauri wa masuala ya usalama mtandaoni Martin Mwangi, Wakenya wengi hawajali madhara yanayotokana na kuwasilisha data zao.
So it has been sort of a combination of two concepts. One is a digital unique identifier, and number two, cryptocurrency. And that has been merged into two. When you want to, and the concept behind it is that one, is it possible for us, that is the team behind Worldcoin, to distinguish between real humans and artificial intelligence? That was concept number one. Number two, is it possible for us to sort of distribute wealth or have everyone having a share of the global economy?
Licha ya waziri wa ICT Eliud Owalo kudai kuwa waanzilishi wa mradi huo wanatambulika na serikali nchini Kenya na wako nchini kihalali, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imesitisha shughuli za mradi wa sarafu fiche za kidijitali wa Worldcoin, huku mashirika ya serikali yakitathmini hatari zinazoweza kutokea kwa usalama wa umma.
Is it safe? It is a question that is yet to be answered. One, the Office of the Data Protection Commissioner is investigating, at least as per their very recent press release. They have asked Kenyans to be aware, to know how their data is being used. The question of where the data is, whether the data is safe. Now, there are two, Worldcoin have on their application, they have an application privacy notice. And what they say is that you can either choose for your data for data custody. And what that means is my data can reside on the ORB. That scanner that is scanning our iris pattern is an ORB. So you can either choose my data will remain, or you can choose I don't want my data to remain. And I think the default right now is, as per Worldcoin, they say that their data is not going to reside. Once we scan your iris pattern, the data, the images are automatically deleted. Whether that is the case, I think we'll get to know more about it from the ODPC.
Huku zaidi ya Wakenya 300,000 wakiwa tayari wamejiandikisha kwa Worldcoin, Martin anasema kuwa Wakenya hawapaswi kufurahia kupokea pesa ya bwerere bila kujua madhara yake.
I don't think we should be very excited in getting free cash. It does talk to how our economy is right now. And there are people who are struggling, and when they hear about free cash, they will jump into it. But I would not jump very fast to free cash.
Because I would want to know what are the repercussions to free. I think when the deal is too good, you think twice.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.